Mheshimiwa Sugu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi kilomita 10 Mheshimiwa Rais aliahidi maeneo mengi sana. Mimi nashauri zingekusanywa zote data za kilomita 10 ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi ili wamkumbushe, kwa sababu kwa jiji langu la Mbeya aliahidi pia kilomita 10 ikiwemo barabara ya Mapelele kata ya Ilemi, lakini mpaka leo hatuoni mchakato wote na hatujapata nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Rais kwa sababu hajawahi kuja Mbeya toka amechaguliwa. Zaidi anakuwa anarudi tu kanda ya Ziwa. Mara ya mwisho ilikuwa aje Mbeya juzi kwenye alati, lakini wakakansel siku mbili kabla ya siku ya alati kufanyika.
Mheshimiwa Sugu, Mheshimiwa Sugu, endelea swali, uliza swali.
Kwa hiyo tunamwomba sana Mheshimiwa Rais aje Mbeya pia.
Mheshimiwa Waziri Mhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la rafiki yangu Sugu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunazo takwimu zote za nchi nzima za ahadi ya Mheshimiwa Rais wa ujenzi wa miundombinu ya lami, lakini na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Sugu, wewe unafahamu pale katika jiji la Mbeya kupitia ofisi yetu tumefanya investment kubwa ya kujenga barabara za lami katika jiji la Mbeya. Na sio barabara za lami peke yake, tumefanya uboreshaji zile barabara tunazifunga taa zote na kujenga madampo ya kisasa kupitia mradi wa Strategic City Project. Kwa hiyo jambo hili ni commitment ya serikali na tumefanya vizuri jiji la Mbeya, tumefanya jiji la Tanga na jiji la Arusha, na niwaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba ahadi zote ambazo Mheshimiwa Rais alizizungumza katika halmashauri mbalimbali tutazitekeleza kupitia miradi yetu na kupitia kuhakikisha kwamba tukifika 2020 ahadi hivi viporo hivyo tutakuwa tumemaliza, hakuna shida aina yoyote.